Na huu ni wito kwa kila mtu wa sunna, hasa sasa hivi. Kuna vijana mashallah, si kuwa yeye amesoma sana dini, lakini ana elimu haya makompyuta, simu akiingia ndani yake ajua kila kichochoro kule ndani. Sasa badala ya kutumia ujuzi wako kwenye upuzi, ungelikuwa utumie ujuzi wako katika kueneza ilmu. Tumia ule ujuzi wako Allah aliyokupa, eneza ilmu, na wewe pia una mchango wako, wapata thawabu zako. Mimi naweza kuupload kwa mfano darasa kwenye YouTube, nitachukua zile durus, nifungue channel yangu, nianze kuweka zile durus, watu wakisikiliza nitapata thawabu. Zile darasa zasikilizwa, watu waingia kwenda kufanya upuzi, sio kwenye ma Facebook manini ma TikTok huko kwenye balaa. Wewe sasa peleka kheri, tumia hii nafasi kama Allah amekupa ilmu ya hilo jambo, peleka kheri kule. Zahimu ahla albatili, si wale watu wa batili watambua, na wewe wawasukuma kando huko, na haki waidhihirisha huko. Changamka katika upande wote ambao wewe waweza kuchangia, changia katika kheri, angalau uwe ni kiungo ambacho kimefanya kitu katika umma. Basi wakati hivi hivi bwana.